Niwashukuru wajumbe. Niwashukuru wajumbe kwa kuleta hoja hii, lakini na kwa kuuliza maswali. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba nikianzia na swala la usalama wa dawa. Niwatoe wasiwasi wajumbe kwamba dawa ambazo zinatolewa na serikali ni dawa zilizopimwa, zilizohakikiwa na vyombo mbalimbali vya kuhakiki dawa nchini. Kwa kwanza kabisa dawa ni salama. Kwa upande wa dawa zilizotolewa juzi hapa zinaitwa ni dawa za kinga tiba, kwamba zinakukinga na unafanya nini na zinakutibu, kwa sababu unaweza ukawa tayari ugonjwa unao, kwa kunywa zile dawa tayari zinafanya nini, zinakinga. Zimetolewa dawa za aina mbili, kuna dawa ya kuondoa minyoo na dawa ya kukinga na kutibu kichocho. Minyoo ni moja ya magonjwa ambayo yanaathiri sana afya za watoto. Moja ya mambo ambayo yanaleta udumavu ni nini? Ni minyoo. Kwa sababu mtoto anapokula chakula anaenda kugombania chakula na minyoo iliyoko tumboni. Kwa hiyo inaleta udumavu wa ukuaji wa watoto. Lakini bado vile minyoo ile inafyonza damu. Kwa watoto wengi wanaishia kuishiwa na damu na vile vile wanashinda kufanya vizuri mashuleni. Na mbaya zaidi minyoo ile isipotibiwa vizuri inafikia kiwango mpaka cha kutoboa utumbo. Sasa ukishatoboka utumbo, sasa hayo yameshakuwa mengine tena. Usipowaishwa hospitali yatakuwa ni mambo tofauti. Kwa hiyo hizi ni programu za serikali ambazo vile vile kichocho nacho pia. Hatari ya kichocho ni kwamba unaugua kichocho leo, unakuwa nacho kwa muda, baada ya miaka michache kwanza kabisa mtoto anapokuwa na kichocho anakuwa anakojoa nini? Damu. Kwa hiyo zinaishia kupata upungufu wa damu. Kwa hiyo inaathiri afya ya mtoto, inaathiri vile vile masomo kwa mtoto. Na mbaya zaidi hii madhara ya mbele ya safari inasababishaga kansa ya kibofu cha mkojo. Na kansa hizo zikishakupata hamna namna tena ya kufanya nini? Uponaji wako unakuwaga ni changamoto sana. Kwa hiyo dawa kinga tiba hizi zimeanzishwa na serikali kwa ajili ya moja, kulinda ukuaji wa watoto, kuimarisha afya za watoto, lakini pamoja na kuhakikisha kwamba watoto vile vile wanakuwa na ufaulu mzuri, kwa maana watakuwa hawauguiugui mara kwa mara. Dawa kama dawa, kila dawa inakuwaga na maelekezo yake. Kuna dawa ambazo utaambiwa ukitaka kutumia, kwa mfano kama hii, anatakiwa mtoto ale ashibe. Kuna uwezekano mkubwa kabisa watoto walioathirika anaweza akawa aidha amekula kidogo. Kwa hiyo chakula kilichoingia mwilini ni kidogo sana ukilinganisha na ile nguvu ya dawa. Kwa hiyo inaweza ikawa imetokea hivyo kwamba wanaweza kuambia nimekula, lakini amekula kiasi gani? Kwa hiyo uwezekano mkubwa kabisa watoto walikuwa wamekula chakula kidogo, ndio maana wakapata hayo tunaita maudhi madogo madogo. Ni madogo madogo kwa sababu mpaka sasa hatujapata mtoto aliyepoteza maisha. Wote wamekunywa dawa na wamefanya nini? Na wote wamepona. Kwa namna moja au nyingine wote tuko sawa. Kuna baadhi ya miili ya watu wachache wachache ambao unaweza ukanywa dawa hata Panadol tu ikakuletea nini? Ikakuletea shida. Wengine akinywa, kuna baadhi ya dawa kama SP zile za kuzuia malaria, na wengine wakuwa wamekunywa anapata shida kidogo, lakini ile shida kwa mfano kama hii ni shida ambayo haihatarishi maisha ya mtoto. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi kabisa wanakamati, na niwaombe tu tukawahamasishe wananchi. Na leo hii ukitaka ubaki na huyu mtoto lazima ufanye nini? Lazima mtoto afanye nini? Apate hizi dawa kinga. Hata hizi chanjo zinazokuja tunasema ya polio hii. Moja ya madhara ya ugonjwa wa polio ni kupooza. Ukipooza, kinachofuata mtoto anakuwa kilema. Nadhani wote tushaona mtu anatembelea mikono na miguu chini, sio? Yaani anatambaa. Ugonjwa wa polio unapokishampata mtoto, uwezekano wa kupona napo unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo chanjo hizi zinaletwa na serikali kwa ajili ya kuzuia watoto wasiathirike Wasipate athari za magonjwa. Kwa mfano hii polio ya juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kesho kutwa ambayo tunaanza hii. Hii chanjo wala sio ngeni. Chanjo hii ndio hiyo ile inayotolewa kwenye kliniki kila siku. Si ndio jamani? Mama akishajifungua tu mtoto akishatoka tu tumboni anapewa matone yale. Na baada ya mwezi mmoja na nusu mtoto anafanya nini? Anapewa tena. Baada ya wiki 4 mtoto anafanya nini? Anapewa tena. Kwa chanjo na yenyewe hii inayokuja kesho hapa ni ile chanjo ambayo watoto kliniki wanapewa kila siku. Kwa sababu gani wanapewa chanjo watoto wote? Kuna mlipuko wa nchi yetu ya jirani hapa Malawi. Bahati mbaya sana magonjwa hayasomi mipaka. Sisi binadamu tuna mipaka, lakini magonjwa hayana mipaka. Na ugonjwa wa polio ukishaingia ni ngumu sana kufanya nini? Kudhibiti. Kwa hiyo ni bora juhudi inayofanya serikali ni kuhakikisha kwamba ugonjwa huu usifanye nini? Usiingie nchini. Kwa hiyo kila ukitaka kuingia unakuta watoto wetu wana nini? Wana kinga. Naamini hapa hakuna mzazi anayetaka kuwa na mtoto kilema ambaye anatambalia mikono na miguu. Kwa hiyo nadhani ndugu wajumbe, maudhi yale ilikuwa ni maudhi madogo madogo. Naamini watoto wote hao si wako salama hadi sasa. Kwa hiyo watoto hao wako salama. Kwa hiyo na chanjo na hawatapata madhara yoyote. Na chanjo ambayo itatolewa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 4 ni salama. Ni ile ile chanjo ambayo inatolewa katika kliniki kule ambapo watoto mama zetu na wake zetu wanapowapeleka watoto kliniki. Kwa hiyo niwaondoe hofu kabisa kwa wanakamati, na niwaombe sasa, kwa sababu eneo la chanjo ndo la kamati hii. Sio mwenyekiti? Yaani eneo la chanjo ndio la kamati hii. Uhamasishaji wa wananchi juu ya chanjo ndio jukumu la kamati hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nimekuweka kama sehemu ya maegemeo ili nije tutoe pamoja kwamba barua zimekwenda, lakini ni jambo ambalo vile vile tulikuwa tumesema kwamba wajumbe tuwataarifu, tuwaombe, tuwahamasishe watoto wetu wapate chanjo. Na kama unampenda mtoto mchanje, na kama humpendi usimchanje. Usipomchanja mtoto, mtoto hutaishi naye kama atakutoka tu. Kwa sababu kwa maana kama sasa hivi watoto wetu waliokuwa mpaka leo hii tunaona wako sekondari ni kwa sababu ya nini? Ya chanjo. Sasa hivi serikali inatoa chanjo kwa zaidi ya magonjwa 10. Na mtoto huyu asipopata chanjo hutaishi naye kamwe, atakutoka. Kwa sababu kuna magonjwa mengi ya hatari sana yanamnyemelea mtoto mara moja tu anapozaliwa, hutayaona kwa macho. Kwa sababu ni vimelea ambavyo havionekani. Ndio maana serikali ikaanzisha huu utaratibu wa kuhakikisha kwamba watoto wanachanjwa kuanzia anapozaliwa mpaka anapokuwa amekamilisha mwaka mmoja, mtoto anakuwa amechanjwa chanjo za msingi za kumlinda. Lakini kuna chanjo nyingine sasa ambazo zitafanya nini? Zitaendelea kutolewa mpaka atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe wajumbe.